Na Yesu na asifiwe. Haleluya. Natamani niseme hapa madhabahuni kwamba hata kama shetani anajitahidi kwenye maisha yako, aelewe tu kwamba wewe sio wa kwake. Sawa sawa. Unajua tena nyoka hawezi kubadilika akawa mjusi, si unajua? Sawa, punga mikono namna hii. Tulipozaliwa katika Kristo, tulizaliwa na uungu. Hakuna kitakachobadilisha kwa jina la Yesu. Nasema hakuna kitakachobadilisha. Na unajua na yeye amesema nini? Sitawaacha yatima. Yeye amesema hatatuacha kabisa mpaka ukamilifu wa dahari. Iwe milima ama yawe mabonde, yuko na sisi. Sawa, hata watu wote wakae wakusamehe, yeye yuko na wewe. Hatatuacha yatima. Haleluya. Acha vifungo viwe kulia, kushoto, mbele na nyuma, kama ambavyo Yusufu alikuwa gerezani, lakini ndoto yake ilitimia. Upako ulikuwa juu yake kutimiza ndoto. Yusufu bado ndoto ilitimia. Daudi, huyu Sauli ambaye ni mfalme, anapiga mishale, anapiga, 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 bado makusudi ya Mungu yalikuwa pale pale, na bado alikuwa mfalme. Halo, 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 mshike mkono huyo jirani yako, mwambie haijalishi kuna magereza mangapi yanakuzingira, haijalishi watuma mishale wako wangapi wanatuma mishale. Maana Sauli kuna mara alisema nitampiga huu mshale utatokea mpaka nyuma kule. Alafu Biblia inasema Daudi akaepa. Halo, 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 halo. Kuna mtu unanisikia hapa? Nasema kuna mtu unanisikia wewe ambaye unazingirwa, unazingirwa kila upande ni matatizo. Unadhani maono ya Mungu hayatatimia? Unadhani upako wa Mungu hautafanya kazi? Utafanya. Nasema leo utafanya. Mmoja ndio aliniambia, baba mchungaji, yaani yule anavuta sigara, anavuta na bangi, mume wangu anavuta, mwache avute. Yeye akivuta bangi, sisi tunavuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Hey, haleluya. Mshike mkono huyo jirani yako, mwambie mwache, kila mtu afanyage vya kwake. Huu ulimwengu Bwana ni wa ajabu. Ndio maana Biblia inasema wawili wakilala, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Kuna namna, kuna wanadamu huwezi kuwalazimisha, vinginevyo utanyong'onyea bure. Unashindwa kuimba kwaya. Kwa nini hauimbi? Yaani nikirudi nyumbani nikikaa pale namkuta amelewa. Si amelewa ni yeye. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Tuanze kulia? Tuache kupendeza? Bwana asifiwe. Yeye akilewa, wewe anza kuchana nywele, anakuuliza unaenda wapi? Anasema naenda kwenye maombi. Kila mtu alewage vya kwake. Haleluya. Kila mtu alewage vya kwake. Unaelekea wapi? Kwenye maombi. Kuna siku hizi watu wamegundua, wanavaa, wanaingia na ilizi peupe, hakuna kujificha. Ilizi liko pale. Mwambie tu habari yako, unaendeleaje? Mwambie vipi, Mungu wako anakusaidia au la? Bwana Yesu na asifiwe. Halafu kaa hapo, kama amekaa hapo kaa, kazi iendelee, halafu tuone mwisho wake. Si unaweza kusema anakujaga pale analoga, analoga kuliko upako wa ibada hii, analoga kuliko neno hili, kuliko mamlaka hii ya jina la Yesu. Analoga nini? Vya kwake ndivyo vitaharibika. Unatakiwa unafanya biashara, duka lako liko hapa, mwingine anakuja anachinja, anamwaga na damu yake ya maziliko anatupia na kwako anatupia. Unauliza umemaliza? Haleluya, haleluya. Muulize umemaliza? Sio Unajua amenifanyia kafara, halafu damu zile anatupia, anatupa, halafu ulali unatetemeka. Mungu wako mdogo, utoke kwenye hii madhabahu. Sisi Mungu wetu ni mkubwa, hizo damu zao hazina kazi. Maana damu moja ya Yesu, ile kafara, ile dhabihu moja, dhabihu moja iliua dhabihu zingine zote.